Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, kumekuwa na taarifa zinazohusisha shirikisho la ngumi za kulipwa duniani kwamba limewavua mikanda ya ubingwa wa WBF Intercontinental mabondia wa ngumi za kulipwa hapa nchini Tanzania, ambayo ni Hassan Mwakinyo maarufu kama Champez na Ibrahim Classic, kutokana na kutotetea mikanda hiyo kwa muda mrefu tofauti na sheria zake. Na taarifa hizo zimeonyesha kuwa rais wa shirikisho hilo Howard Goldberg kutoka Afrika Kusini, yaliyopo makao makuu ya shirikisho hilo, kwamba amekiri kuwa mabondia hao kuvuliwa ubingwa wa mikanda hiyo kutokana na kukaa nayo muda mrefu bila ya kutetea tofauti na sheria za WBF zilivyo. Amedai kuwa ni kweli wamewavua ubingwa wa WBF Intercontinental Hassan Mwakinyo na Ibrahim Classic, ambao walishinda katika pambano lililoandaliwa na Jackson Group kwa sababu hakuweza kutetea kwa wakati, na kwamba hivi sasa mikanda ipo wazi katika uzani wa Super Welter kilogramu 70 na Super Featherweight kilogramu 59, kwa sababu kisheria walitakiwa kuitetea katika kipindi cha miezi 6, lakini mtu kama Mwakinyo aliacha kutetea na kwenda kuwania mkanda mwingine wa ubingwa wa Afrika ABU tena mara mbili. Ndicho alichokisema Goldberg. Sasa sisi MwanaHALISI tukaona tumvutie waya Hassan Mwakinyo ili kuweza kuthibitisha kama taarifa hizi ni za kweli na zimemfikia. Na hivi ndivyo alivyozungumza.
Habari Mwakinyo.
Sawa.
Samahani bana, naitwa Nyorobi.
Ndio.
Niko MwanaHALISI hapa. Kaka, nimekupigia, kuna taarifa zinasema kwamba umevuliwa ubingwa, mkanda wa ubingwa wa WBF, na tunatamani sana kupata uthibitisho kutoka kwako kama taarifa hizo wewe zimekufikia.
Sio za kweli, mimi sina hizo taarifa.
Lakini zimesambazwa pia, baadhi ya vyombo vimezungumzia kuhusiana na hilo, na kwamba Goldberg ambaye ni rais wa WBF makao yake makuu Afrika Kusini amethibitisha hilo,
Hizo taarifa zinaenea vipi wakati mchezaji mwenyewe hajui wala management yake haijathibitisha?
na ndio maana tumeona tukupigie ili tuthibitishe hilo kama ni kweli.
Mimi sijui na sijathibitisha hilo na sijapokea email yoyote.
Okay. Ni kweli kwamba uliandaliwa mapambano mawili kwa ajili ya kutetea ubingwa huo na haukwenda kufanya hivyo, badala yake ukaenda kwenye pambano la ABU.
Hizo hoja za majibu hayo ziko nje yangu kwa sababu mimi sio mpangaji wa kila kitu, mimi ni mpiganaji.
Okay. Na pengine sasa wanakusikiliza mashabiki zako, unaweza ukatoa neno gani kuhusiana na hiki ambacho kimeenea sasa hivi kwenye mitandao?
Uvumi tu, waachane nao. Mimi ndo kitakachotoka kwangu mimi ndio sahihi na ndio kweli, sio watakachosema watu.
Inawezekana ukatafuta na ukazungumza nao kuhusiana na hili.
Hapana, sina muda huo kwa sasa na mambo mengi ya kufanya.
Pia mashabiki zako wanaweza wakatamani kujua ni lini unaweza ukashuka ulingoni tena.
Kwa sasa bado siwezi kusema chochote kwa sababu sijamaliza msiba bado, kwa hiyo siwezi kutaarifu chochote kile.
Nikushukuru Mwakinyo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.